Yes. Shalom, shalom, shalom. May God bless you all. Shalom, shalom, shalom. Yes, it is a new day again. May God bless you all wherever you are. Mungu wetu akubariki sana popote pale ulipo. Shalom Daddy, Happiness, my daughter, Mariam Kingwa. Shalom Hoveko, shalom Alim, shalom, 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 shalom. Mungu akubariki sana wakati huu na majira haya tena mengine ambayo tumepewa. Shalom Daddy, Nei Multstone. May God bless you, may God bless you, may God bless you. Thank you all for joining. May God bless you wherever you are. Cherub Divine, may God bless you. Anna Thomas, shalom, may God bless you. Josephine Amani, my daughter, shalom. Thank you for joining. Mlai Upendo, shalom. Itikabuku, shalom. Gisela, shalom. Bernard, thank you for joining. Yes, Mungu akubariki sana. Jocelyn, may God bless you. Cecilia Kimaro, Mungu akubariki. Mwanza Ndogo, may God bless you. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Nimefurahi kukuona tena majira haya na wakati kama huu. Mungu wetu akubariki popote pale ulipo. Nimefurahi kukuona majira haya na wakati kama huu. Ni neema nyingine tena tumepewa ya kuweza kuamka na kuanza kufanya tena maombi. Ninamtukuza Mungu kwa ajili ya programu hii yenye lengo la kutaka kutuimarisha kiroho, la kutaka tukue kiroho. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Benda Gabriel Joseph, Mungu akubariki sana. Te, Mungu akubariki sana. Lizzy Dismas, Mungu akubariki. Ndina Bedsheet, thank you for joining. May God bless you. Benda, Mungu akubariki sana. Shalom Baba. Irene Jao, Mungu akubariki my daughter. Wherever you are. Rogers. Yes, ninafurahi kuona kwamba tayari kwa siku hizi mbili tatu umeweza kuweza ku maintain hili lango la saa 9 na kuweza kuamka sasa ili tuweze kuomba. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Kama ndio umeanza kunijoin basi nisaidie. Nimepata neema ya kuwa hapa leo tena. Mungu akubariki sana. Endelea pia kumshukuru Mungu. Ukishaamka usikae kimya, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Muinue Mungu, mtukuze Mungu. Muinue Mungu, mtukuze Mungu. G Shirima, huyu ni Gaspar Shirima, my sons from Dar es Salaam. May God bless you, may God bless you, may God bless you. This is another season ambayo tumepewa, ni siku nyingine tena yenye neema. Mungu ni mwaminifu sana kwetu. Mungu akubariki sana. Popote pale unaponifuatilia, popote pale ulipo, Mungu azidi kukubariki. Nisaidie kuinvite watu wawili watatu, alafu tuende moja kwa moja kwenye somo letu. Tuende moja kwa moja kwenye somo letu la leo, alafu tuende kwenye maombi. Yes, huku mbele tunakokwenda, kwa kadri tutakavyozidi kwenda, watu tukishazoea, utakuja ukija hapa unatupata tayari tuko kwenye maombi. Kumbuka lengo haswa la program hii ni sisi kukaa kwenye maombi. Lengo kubwa sana la program hii ni sisi kukaa kwenye maombi. Nitakuja pia hapo mbeleni baadaye. Nitakuja hapo mbeleni baadaye nikueleze kwamba ni nini kinatokea kama tukiweza kukaa kwenye maombi muda mrefu. Ni nini kinatokea kama tukiweza. Yes, asante wewe ambao umeendelea kuinvite wengine.
Mungu akubariki, invite them, waalike. Yes, ninafurahi kuona pia unaweza ukaalika watu wengine. Hujui pia kwamba ni nini kitatokea endapo utamwalika mtu, hujui ataamini vipi, hujui pia ataguswa kwa namna gani. Kwa hiyo unaweza ukamwalika. Kipindi cha nyuma niliwahi kuona dada mmoja alikuwa na kijana mmoja alimpenda binti mmoja ambaye alikuwa anaamini. Kwa hiyo akamfuata kanisani. Alikuwa anaenda kanisani, anapita barabara hiyo kila wakati. Yule kijana akamuona, akaelewa ni anasali kanisa fulani, na yeye huku ndani akawa amevutiwa na ule uzuri wake, akaanza kumfuata kwenda kanisani. Siku ya kwanza akaenda kwa lengo la kumtaka huyu dada, ye ndio triki aliyoitumia. Kumbuka kilichosababisha yeye kuanza kumfuata huyu dada ni ule uzuri aliyokuwa nao huyu dada. Kwa hiyo akaamua kuanza kumfuata kwenda naye kanisani kwa lengo la kutaka kumpata. Siku ya kwanza, siku ya pili na siku ya tatu, alipofika kanisani, basi akawa arrested na Roho Mtakatifu. Mawazo yake yakabadilika, kila kitu kikabadilika. Ikawa tena sio kumfuata huyu dada, wokovu wake ukaanzia hapo. Lakini alikuwa arrested baada ya kuanza kumfuata huyu dada. Kwa wakati mwingine unaweza ukamuita tu mtu akaja, mwambie tu njoo kwenye maombi, njoo tusali, huu ni muda wa kusali. Akaja siku ya kwanza, akaja siku ya pili, then akawa arrested siku ya tatu. Automatical akapokea wokovu au akaanza kuzoea huduma na akaanza kuipokea neema. Wakati mwingine wewe pia mpaka kuja kwenye huduma, mpaka kwenda kwenye kanisa fulani, mpaka kwenda kwenye maombi, ni lango la mtu lilitumika. Kuna mtu alikueleza juu ya hiyo huduma, kuna mtu alikueleza juu ya hiyo program, ukaenda siku ya kwanza, ukaenda siku ya pili, ukaenda siku ya tatu, then ukajikuta umekuwa arrested na wewe ukaanza kupenda huduma au kupenda maombi, kupenda kwenda kanisani. Kwa hiyo unaweza ukawa ni lango la wokovu kwa watu wengine. Na sosi ya wokovu wetu ni hii. Maandiko yanasema sosi ya wokovu wetu ni hii. Moja kati ya sababu kubwa kwa nini tuliokoka, yes, ni ili tupate neema ya kuweza kuyashughulikia maisha yetu kwa namna ya kiungu, au kuyatengeneza maisha yetu kwa namna ya kiungu, na baada ya kuyatengeneza kwa namna ya kiungu, tuweze kufikia makusudi yetu hapa duniani, kwa sababu there is no way out. Mwanadamu anaweza kafika kwenye kusudi lake nje ya kumjua Mungu. Kwa hiyo moja kati ya sababu kubwa kwa nini Mungu alikuleta kwenye wokovu ni ili uweze kufikia kwenye kusudi lako, ni ili uweze kumjua Mungu na uweze kufika kwenye kusudi lako. Sababu ya pili ambayo ni ya muhimu sana, wakati mwingine Mungu hakukuokoa kwa ajili yako tu. When you know this, utakuwa na ile kiu ya kuleta watu wengine kwenye ufalme wa Mungu, utakuwa na ile kiu ya kualika watu wengine kwenye ufalme wa Mungu, utataka pia watu wengine waelewe kile kitu wewe unachokifahamu kwa habari ya Mungu. Sababu ya pili kwa nini uliokoka au ulipata neema ya kumfahamu Mungu ni hii. Maandiko yanasema enendeni duniani mote, mkafanye wanafunzi wote kuwa mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Enendeni duniani mote mkawafanye wanafunzi wote kuwa mataifa, mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Kwa hiyo sababu ya pili kwa nini tulipata neema hii ya kumjua Mungu ni ili kuweza kuvuta dunia, kuvuta ulimwengu kwa Mungu. Na we can do this through preaching the word of God. Wakati mwingine maisha yako kama mwamini unapoishi ni lazima yenyewe yawe na ushuhuda wa kutosha kwamba wewe umeokoka, watu wengine waone, watu wengine wasikie, huo unawapelekea habari njema. Maandiko yanasema yoyote atakayenionea aibu hapa duniani na mimi nitamuonea aibu kwa Baba yangu aliye mbinguni. Kwa hiyo usione aibu kualika watu wengine kwa Mungu, usione aibu kuvuta watu wengine kwa Mungu, usione aibu pia watu wengine kumjua Mungu wako. Usione aibu pia watu wengine kumjua Mungu wako. Tumia fursa hii kuinvite someone, tumia fursa hii kumweleza mtu. Kama watu wa duniani walikuwa wanaitana twende kwenye disco leo, twende kuna sehemu kuna pombe, twende tukanywe leo. Kama watu wa duniani walikuwa wanaitana hivyo, ni zaidi kwetu sisi watu wa ufalme wa Mungu. Yes, Ni zaidi kwetu sisi watu wa ufalme wa Mungu. Na natamani niende pia kwenye somo langu alafu tuweze kuomba usiku wa leo tena. Sitaki pia ukate tamaa, sitaki pia ukate tamaa kwa habari ya haya maombi tuliyoyaanza. Sitaki pia ukate tamaa kwa haya maombi tuliyoyaanza. Manake ni nini? Manake ninataka uwe na moyo wa kwamba nitaendelea kuomba, nitaendelea kuamka kwenye hili lango mpaka nione ni nini kitakachotokea. Huu muda pia kwa watu wengi ni muda mzuri sana wa kutengeneza maisha. Kumbuka kipindi cha nyuma niliwahi kukuambia kwamba maisha ya watu huwa yanatengenezwa kwenye madhabahu fulani. Ukiona watu wote waliofanikiwa ni matokeo ya kwamba kuna madhabahu imewatengeneza hivyo wakawa wamefanikiwa. Kwa hiyo hili lango la saa 9 pia mara nyingi huwa linatumika kwa haswa haswa kwa wale watu ambao wanataka kutengeneza maisha yao. Let me tell you one things ambayo maybe haukuwa unajua. Watu wa Mungu, nisikilize kwa umakini na unielewe. Mara nyingi maisha mazuri huwa hayaji yenyewe. Mara nyingi maisha mazuri huwa hayaji yenyewe. Maisha mazuri huwa yanatengenezwa. Maisha mazuri huwa hayaji yenyewe tu. Yoyote mwenye maisha mazuri hakulala na kujikuta ameingia kwenye hayo maisha mazuri. Alielewa kwamba kuna kuyatengeneza hayo maisha. Watu wengi wanalala na wakitegemea kwamba maisha yetu yatabadilika tu, tutakuwa na maisha mazuri. No, we are not just hoping for a good life. Tunatengeneza maisha mazuri. Hatutegemei kwamba tutakuwa na maisha mazuri ili hali hakuna kitu chochote tulichokifanya ili kuwa na maisha mazuri. Badala yake ni nini? Badala yake huwa maisha mazuri yanatengenezwa. Kama umeanza kunifuatilia unaweza ukacomment kile unachokielewa na unachokisikia. Maisha mazuri huwa yanatengenezwa. Watu wengi wamekuwa wakitegemea tu kwamba maisha yangu yatabadilika, nitakuwa na maisha mazuri, nitakuwa na hiki. No, maisha mazuri siku zote huwa hayaji yenyewe. Maisha mazuri huwa yanatengenezwa. Na watu wengi wanategemea kuwa na maisha mazuri kesho baadaye, na ili hali hawajapanda hayo maisha mazuri kwenye kesho yao. Nirudie tena nilichokisema. Watu wengi wanategemea kwamba kwenye future yao baadaye, kesho yao itawapa maisha mazuri. Isikilize kwa makini nilichokizungumza. Watu wengi wanategemea kwamba kesho yao, future yao itawapa maisha mazuri, ili hali wao hawajayapanda hayo maisha mazuri kwenye hiyo kesho yao. Umesikia kitu nilichokizungumza? Most of us, especially we African, we have an expectation for a good life into future while hatujapanda bado hayo maisha mazuri kwenye hiyo future. Kumbuka maisha mazuri huwa hayaji yenyewe, huwa yanatengenezwa, huwa yanapandwa kwenye future yao, future yako. Kama unataka kesho yako iwe nzuri, kama unataka kesho yako iwe nzuri, hautalala tu na kukuta na kuamka na kukuta hiyo kesho yako ina ule uzuri unaoutaka. Badala yake ni nini? Huwa unaitengeneza future yako. Watu wengi wanataka kuvuna maisha mazuri sehemu ambapo watu wengi wanataka kuvuna maisha mazuri kwenye future, kwenye baada yao, ili hali wao wenyewe hawajapanda hayo maisha mazuri kwenye hiyo future yao. What happened? Kinachotokea ni kwamba kwa sababu hukupanda, kumbuka maandiko yanatuambia sio kwamba utapata unachokitegemea. Maandiko yanatuambia utapata ulichopanda. Maandiko yanatuambia utavuna ulichopanda. Sasa unapotegemea kupata maisha mazuri baadaye, ili hali hiyo baadaye yenyewe hujapanda huko hayo maisha mazuri, what happened? Kitakachotokea utakapofika kwenye future yako, Utakapofika kwenye kesho yako ukiwa na expectation ya kuwa na maisha mazuri, kitakachotokea utafika pale na future itakusurprise, itakushangaza. Yaani utaingia pale kwenye future yako, kwenye kesho yako, alafu utashangaa kesho yako iko sawasawa na ilivyokuwa jana yako. Utaanza kushangaa, my God, mbona nilikuwa nategemea kupata hiki? Mbona nilikuwa nategemea kupata hiki? Mbona nilikuwa nategemea hiki kiwe hivi? Kwa hiyo future yenyewe inawasurprise watu wengi, kwa sababu wanaingia kwenye hiyo future wakiwa wana expectation kwamba tutavuna kitu fulani, tutakuta kitu fulani kwenye hii future. Wanapoingia kwenye hiyo future, abruptly, ghafla wanakuta kwamba hakuna kile kitu walichokuwa wanakitegemea. Why? Kwa sababu future haikupi kile kitu ulichokuwa unakitegemea. Future yako huwa inakupa kile kitu ulichokipanda. Hatuvuni kile tunachokitegemea, tunavuna kile tulichokipanda. Kitu kizuri unachoweza kukitanguliza kwenye future yako ni kesho. Kitu kizuri unachoweza kukituma kwenye hatima yako ya kesho. Kitu kizuri unachoweza kukituma kwenye maisha yako ya kesho, maisha yako ya baadaye ni prayer. Maombi yana uwezo wa kusafiri na kwenda kukusubiria kwenye future yako ya baadaye. Maombi yana uwezo wa kwenda na kusafiri na kukutengenezea kesho yako. That's why always utakuwa unanisikia nikisema kwamba your prayer huwa haipotei. Huu muda unaoamka kila siku saa 9 na kuomba sio bure. Hili lango la saa 9 unaloamka kila siku na kuomba sio bure. Haya maombi unayoyafanya sasa unayatanguliza kwenye future yako, unayaweka kwenye future yako, na baadaye ukija kuingia kwenye future yako unakuja kukuta kwamba yale maombi uliyokuwa unayatoa kila siku saa 9 yameshakaa kwenye future yako na yakakutengenezea yale maisha uliyokuwa unayataka. Kama umenielewa tafadhali sema I understood you. Hatuvuni matarajio yetu, tunavuna kile tulichokipanda kwenye matarajio yetu. Most of us we are expecting kuvuna mahali ambapo hatujapanda. That's why utategemea kwamba nitaolewa, nitaoa, nitapata kazi, nitakuwa na maisha mazuri. Lakini the question is, unaposema ninategemea kuolewa, kuna kitu chochote ulichokipanda kwenye hiyo baadaye ya kuolewa? Kwenye hiyo nafasi ya kuolewa, kuna kitu umekitanguliza pale kikakusubirie pale? Kwenye hiyo baadaye, kazi ya baadaye unayoitegemea, kwenye huyo mfanyabiashara mkubwa wa baadaye unayemtegemea, kwenye hiyo ofisi ya baadaye unayoitegemea, kwenye hiyo kampuni ya baadaye unayoitegemea, kwenye hiyo ndoa ya baadaye unayoitegemea, kuna kitu chochote ulichokitanguliza hapo kikakusubiria kwenye hiyo nafasi? Kama hakuna kitu chochote ulichokitanguliza hapo kiroho, kama hakuna kitu chochote ulichokitanguliza hapo kiroho kikaenda kukaa kwenye hiyo nafasi, uwe na uhakika baadaye itafika, alafu hakuna kile ulichokuwa unakisubiria. Maombi yana uwezo wa kwenda kukaa kwenye future ya mtu. Kuna vitu viwili vyenye uwezo wa kwenda kukaa kwenye future ya mtu na kumsubiria hapo. Moja ni maombi, mbili sadaka. Sadaka yako ina uwezo wa kwenda kukaa mahali ambapo wewe haujakaa kwa namna ya mwilini.
Many times
Si useme ninakushukuru Mungu kwa ajili ya mafunuo haya.
slippery way.
Kwenye future yako kuna nini? Kwenye future ya watoto wako kuna nini? Na ukitaka kuelewa umuhimu wa kutanguliza kitu kwenye future yako kiroho, nilisema jambo hili. Nilisema adui hana shida na sasa yako. Adui hana shida na future yako. Ili adui akuue, hakuui leo. Huwa ametanguliza kifo kwenye future yako. Huwa ametanguliza kifo kwenye baada yako. Ili adui akuletee ugonjwa, huo ugonjwa hauji leo. Huo ugonjwa anautanguliza kwenye future yako. Ili adui akuzuie kuingia kwenye ndoa, hakuzuii leo.
anatanguliza kitu cha kukuzuia kwenye ndoa, future yako. Wewe ukifika kwenye future unakuta hauwezi tena kupata vile vitu ulivyokuwa unavitaka, alafu unaanza kuvishughulikia sasa kana kwamba vimeingia hapo sasa. No, huwa havijaingia sasa. Huwa adui anaweka target, huwa adui anaweka shambulio kwenye future yako.
Greed and sorrow may come.
Prayer and future. May God bless you, my daughter Lizzie. Prayer and sacrifice may go and wait you on your future. Maombi na sadaka vina uwezo wa kusafiri kabisa na kwenda kukusubiria kwenye future yako. Ndio maana kati ya kitu ambacho hakipoteagi kabisa ni maombi na sadaka. Kumbuka tu kwa habari ya sadaka ya Ibrahim aliyoitoa wakati Mungu anamtokea anamwambia, wakati Mungu anamtokea anamwambia nitolee sadaka, akatoa ile sadaka kwenye ule mlima, sijui njiwa, sijui nini nini nini. Maandiko yanatuambia ile sadaka ilienda mpaka kwenye uzao uliokuwa ndani ya tumbo la Ibrahim. Ile sadaka ilienda ikawasubiria wajukuu, watoto kina Lawi waliokuwa ndani ya tumbo la Ibrahim. Ile sadaka tu ilienda kwenye future. Your prayer also can go into your future. That way watu wa Mungu, yani kati ya kitu ambacho hupaswi kuacha kukifanya ni maombi. Wewe omba tu kama kichaa. Amka, ombea ndoa yako. Amka, ombea biashara yako. Amka, ombea kazi yako. Amka, ombea afya yako. Amka, ombea watoto wako. Amka, ombea taifa lako. Amka, ombea familia yako. Yes, kwa wakati huu inaweza ikaonekana kwamba unapoteza muda, lakini maombi yako yanakwenda kwenye future hicho kitu unachokiombea, na baadaye utakuta au utaona matokeo yake. Kwa sasa unaweza usione matokeo. Kumbuka nilisema mara nyingi mambo ya rohoni huwa yanaonekana kama unapoteza. Mambo ya rohoni mara nyingi huwa yanakufanya uonekane kama unapoteza. Mara nyingi pia mambo ya rohoni huwa yanakufanya uonekane kama mjinga mpaka yatakapokuwa yanatokea. Yakishatokea ndio tutajua kwamba kuamka kwako usiku kote hakukua kwa kupoteza.
Living by grace, living by grace,
Shape your tomorrow by your prayer.
by God's grace,
Noa maisha yako ya kesho kwa kutumia maombi yako.
by grace. I'm saved, I'm forgiven by God's grace.
Nataka niende direct kwenye somo letu na nitalifundisha briefly, alafu tuende kwenye maombi kwa sababu tunahitaji pia kuomba sana leo. Na nitazungumza tu briefly kwa sababu tutahitaji kuomba sana leo.
Vanished away, He took all the load and hid me the
Maombolezo 3:22 tafadhali, niwekee andiko hilo.
grace, living by grace,
Leo unanifungua sana, Mungu akubariki sana.
by God's grace, living by grace.
Maombolezo 3:22.
I'm saved, I'm forgiven by God's grace.
Shape your tomorrow through your prayer. Yes, nimependa hicho unachokifanya. Zile point unazoziona hizi ni strong. Kuna wakati mwingine unaona hii ni hekima ya kimungu. Kwa ile point unawe unaizungumzia kwa kuikazia. Maombolezo 3:22
He healed
tafadhali.
He filled my emptiness.
Alafu haya maandiko mengine utakwenda kuyasoma mwenyewe. Niweke tu Maombolezo 3:22, haya mengine utakwenda kusoma mwenyewe. Utakwenda kusoma Mwanzo 19:16, Mwanzo 19:16 utakwenda kusoma, lakini niwekee Maombolezo 3:22. Mwanzo 19:20, Mwanzo 19:16 utakwenda kuisoma, nitaielezea katikati ya
Living by grace, living by grace. I'm living by grace, I'm living by God's grace.
utakwenda kusoma pia Mwanzo 19:16 katikati ya somo nitakuwa ninaizungumzia. Utasoma pia Zaburi ya 23:6, utasoma pia Mathayo 5:7 na utasoma pia Warumi 9:15. Asubuhi ya leo mimi nitasoma tu haka kipande kadogo. Maandiko yanatuambia ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii kwa kuwa rehema zake hazikomi. Endelea tafadhali, nipe ili andiko lote. Endelea tafadhali, nipe andiko lote. Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Nipe andiko lote la Maombolezo 3:32 3:22 tafadhali. Maombolezo 3:22. Kuna wale watu pia ambao kuna wale watu ambao hawajui kusoma Biblia, kwa mistari niliyoiweka pia unaweza ukawawekea kwa faida yao wakasoma. Maombolezo 3:22. Maombolezo 3:22 inasema hivi: Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Kumbuka kinachotusababisha tusiangamie ni huruma zinazochochewa na rehema zake. Ni huruma zinazochochewa na rehema zake. Mstari wa 23 unasema ni mpya kila siku asubuhi, uaminifu wako ni mkuu. Anasema ni mpya kila siku asubuhi, uaminifu wako ni mkuu. Kitu ambacho ni kipya kila siku asubuhi ni nini hapo? Ni rehema za Mungu. Maandiko yanatuambia kwamba rehema za Mungu kwetu ni mpya kila siku asubuhi. Rehema za Mungu ni mpya kila siku. Rehema za Mungu ni mpya kila siku asubuhi. Akiwa na maana gani? Kila siku asubuhi, kila siku maisha ya mwanadamu yanakuwa na new mercy, yanakuwa na rehema mpya. Kila siku asubuhi maisha ya mwanadamu yanapokea rehema mpya. Mungu anathamini rehema kiasi kwamba kitu ambacho aliamua kukirenew kila siku ni rehema. Mungu hawezi akasema kwamba nilikuhurumia jana, hivyo leo sitakuhurumia tena. Ni rahisi sana kumkuta mwanadamu amefanya makosa leo, alafu ukamkuta kwenye maombi akisema Mungu ni rehemu, Mungu nisamehe, alafu kesho hiyo hiyo tena ukamkuta mwanadamu huyo huyo amefanya tena kosa lile lile alilokuwa anaomba analiombea rehema jana, kesho yake tena ukamkuta anapiga magoti na kusema tena Mungu ni rehemu, Mungu nisamehe, kesho kutwa. Hii ni kwa sababu rehema za Mungu kila siku ni mpya, kiasi kwamba Mungu hawezi kusema kwamba nilikurehemu jana na leo sitakurehemu tena, nilikurehemu jana na leo sitakurehemu tena. Hakuna mwanadamu yoyote yule anayeweza kuwa na kigezo cha utakatifu. Nisikilize. There is no any human being, no matter utajitahidi kuwa mtakatifu kiasi gani, no matter utajitahidi kuwa mtakatifu kiasi gani, hauwezi ukakizi kile kiwango cha Mungu cha utakatifu anachokitaka. Hivyo utakatifu wetu unakuwa perfected by mercy of God. Utakatifu wetu unakuwa perfected by mercy of God na sio by our action. Hakuna mtu yoyote yule huku, hakuna hata angekuwa mtakatifu kiasi gani anayeweza kuwa na ukamilifu ule wa rehema ambao Mungu alikuwa anataka mwanadamu huyo awe nao. Ukamilifu ule wa utakatifu ambao Mungu alitaka mwanadamu awe nao. Kwa hiyo utakatifu wetu huwa unakuwa perfected by mercy of God Na sio by action. Utakatifu wetu unakuwa perfected by mercy of God and not by our action. Hakuna tendo lolote unaloweza kulifanya likakusababisha uwe na utakatifu ule ambao Mungu alikuwa anataka uwe nao. Kwa hiyo rehema za Mungu tu ndizo zinaweza zikaperfect your holiness. Utakatifu wako unakuwa perfected by mercy of God. Watu wa Mungu, ieleweke hivi. Njia pekee au ulimwengu pekee wa mtu yoyote yule anayetaka kuanza kumtafuta Mungu, ulimwengu pekee anaoweza kuusafiria ili kuweza kumtafuta Mungu ni ulimwengu huu wa rehema. Hakuna namna yoyote mtu anaweza akamtafuta Mungu na akampata nje ya rehema. Through mercy of God, mwanadamu anaweza kumtafuta Mungu. Kupitia rehema za Mungu tunaweza kumtafuta Mungu. Hakuna namna yoyote ile, hakuna namna yoyote ile tungeweza kuanza kumtafuta Mungu na kumuona isipokuwa kupitia kwenye rehema za Mungu, kwenye ulimwengu unaoitwa ulimwengu wa rehema. Kupitia rehema, kupitia ulimwengu wa rehema tunapata rehema ya kuweza kumtafuta Mungu. Ili Mungu aweze kuencounter mwanadamu yoyote yule. Ili Mungu aweze kuencounter mwanadamu yoyote yule. Kama Mungu anataka kukutana na mwanadamu yoyote yule, kama Mungu anataka kuleta mafunuo kwa mwanadamu yoyote yule, ili Mungu aweze kuleta hayo mafunuo, kitu cha kwanza anachokitanguliza kwa huyo mwanadamu ni his mercy. Watu wote wanaosema Mungu nataka kukuona, Mungu nahitaji kukuona, ili uweze kumuona Mungu lazima kwanza Mungu akutangulizie rehema zake. There is no way out. Unaweza ukamwencounter Mungu kama hajakuruhusu kwanza uhudumiwe na rehema za Mungu, uhudumiwe na rehema zake. Rehema kati ya kitu ambacho mwanadamu anakihitaji sana kwa Mungu ni rehema za Mungu. God's mercy. Unahitaji rehema za Mungu kuliko unavyohitaji kazi ya Mungu. Unahitaji rehema za Mungu kuliko unavyohitaji kazi kutoka kwa Mungu. Unahitaji rehema za Mungu kuliko unavyohitaji, my God, kuliko unavyohitaji ndoa kutoka kwa Mungu. Unahitaji rehema za Mungu kuliko unavyohitaji ulinzi kutoka kwa Mungu. By the way, vitu vingi ambavyo tunavihitaji kwa Mungu, kama sio rehema za Mungu, vitu hivyo hivyo vitageuka na kuwa fimbo kwetu. Kwa nini? Vitu vyote vya kimungu, vitu vyote vya kimungu vinahitaji kutunzwa kwa nidhamu ya hali ya juu sana. Kama utasema Mungu amenipa hii ndoa, kama hakuna rehema za Mungu juu ya maisha yako, hiyo ndoa utaipoteza, kwa sababu vitu vyote vya kiungu vinahitaji kutunzwa kwa nidhamu ya hali ya juu sana. You need God mercy kuliko vitu vingine vyovyote vile unavyovihitaji kwenye maisha yako. Mungu kwa kulielewa hili kwamba mwanadamu hawezi akasurvive outside of his mercy. Mwanadamu hawezi akasurvive nje ya rehema za Mungu. Mungu kwa kulielewa hili akaamua kurenew rehema zake na kuzifanya ni mpya kila siku. Watu wa Mungu, rehema za Mungu ni mpya kila siku. Nimesema kiasi kwamba huwezi ukasema jana niliomba rehema kwa Mungu akanirehemu na leo sihitaji tena hizo rehema.
Let me
Rehema za Mungu zinaweza zikakuokoa. Watu wa Mungu, kutaka kuelewa umuhimu wa rehema za Mungu kwenye maisha yako. Kutaka kuelewa umuhimu wa rehema za Mungu kwenye maisha yako. Maandiko yanatuambia kwenye Ufunuo 12:7 mpaka 12, maandiko yanatuambia ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu anayewashtaki mbele za Mungu Mchana na usiku, the accuser of our brethren. Maandiko yanatuambia shetani ni accuser, ni mshtaki wa ndugu zetu anayewashtaki mbele za Mungu kila siku, mchana na usiku. Let me tell you one thing. Yaani kila baada ya sekunde moja shetani anapeleka mashtaka yako mbele ya mahakama ya kimungu. Nisikilize tena. Kila baada ya sekunde moja, na mashtaka yanayopelekwa hapa sio ya watu wasiomjua Mungu. Niwekee hilo andiko tafadhali. Mashtaka yanayopelekwa mbele za Mungu sio mashtaka ya watu wasiomjua Mungu. Ni mashtaka ya watu, our brethren, watu waliookoka, watakatifu. Maandiko yanatuambia kila siku it is very interesting, my God, my God. It is very interesting kuona vile ambavyo shetani anaweza akakushawishi ukaingia kwenye makosa bila wewe mwenyewe kujua kwamba haya ni makosa ambayo nimeshawishiwa na shetani kuyaingia. Alafu baada ya kukushawishi kuingia kwenye hayo makosa, wakati huo huo, sekunde hiyo hiyo unapofanya hilo kosa, na yule mtu aliyekushawishi ufanye hilo kosa anakimbia na kwenda kukushtaki mahakamani. Kama waamini tu, nisikilize, kama waamini tu tuna mashtaka yanayokwenda mbele za Mungu kila siku. Alafu hayo mashtaka sio yanakwenda tu mara moja. Maandiko yanasema usiku na mchana, usiku na mchana shetani anakushtaki mbele za Mungu. Shetani anasema kweli huyu ameokoka lakini ana 1 2 3. Huyu ameokoka lakini ana 1 2 3. You need God mercy. Unahitaji rehema za Mungu kila siku. Watu wa Mungu, it is by God mercy. Ni kwa rehema za Mungu hatuangamii. My God, my God. Ni kwa rehema za Mungu tu. Andiko linatuambia ni kwa rehema za Mungu hatuangamii. Watu wa Mungu, kuna vitu vingi ambavyo tunavifanya viko against law, viko against Mungu, na kulingana na makosa hayo tunayoyafanya, kulingana na vitu hivyo tunavyovifanya, tungepaswa tuangamie. Lakini kwa sababu ya rehema za Mungu, maandiko yanatuambia ni kwa rehema za Mungu tu hatuangamii. Hatuangamii. Watu wa Mungu, kwa sababu hatuyajui maisha yetu, mara nyingi huwa hatuyafahamu maisha yetu. We don't know our life. Na kwa sababu hatufahamu maisha yetu, ndio maana tunapaswa kuomba rehema kila siku. Jana wakati nazungumza kwa habari ya lile jambo la cheating ambalo Roho aliliweka ndani yangu, kuna somo nililiposti huku nyuma jana kama posti mbili nikizungumzia juu ya cheating. Nilizungumza juu ya dada mmoja aliyemchiti mwanaume mmoja. Baada ya kumchiti yule mwanaume, kwa karibu miaka 8, yule mwanamke anamchiti yule mwanaume. Na kwa sababu anamchiti yule mwanaume, yule mwanaume akaja kugundua kwamba mwanamke niliyeko naye kwenye mahusiano, mimi nimekuwa mwaminifu na yeye hakuwa mwaminifu kwa muda mrefu. Kilichotokea, akamuuliza, hili haya ndiyo malipo yangu kuamua kunilipa? Yule dada akamjibu, anamwambia kwamba wewe ndio umesababisha. Huyu mwanaume nimekuambia hakuongea kitu chochote kile, badala yake akalia, akadondosha machozi. Yale machozi, huyu dada hakutaka kuelewa kwamba yale machozi yamebeba nini. Ndani ya miaka karibu 12 sasa, anafikisha miaka 39 sasa, hajaja mwanaume yoyote wa kumuomba kwamba nataka kuwa na wewe kwenye mahusiano. Hakujua kwamba yale machozi ya huyu kijana yana uwezo wa kumhukumu kwenye ulimwengu wa roho. Angeelewa kwamba spiritually nimekuwa accused, kiroho nimekamatwa kwa makosa yangu. Angeelewa umuhimu wa rehema. Kuna vitu vingi vinavyotesa maisha ya watu. Wao wanakuja wanasema, Mungu nipe ndoa, Mungu nipe kazi, Mungu nipe biashara, Mungu nipe hiki, Mungu nipe uzao, Mungu nipe sijui pesa, Mungu niruhusu niingie kwenye ndoa. Sio swala la Mungu niruhusu niingie kwenye ndoa. Ni nini kinachokuzuia usiingie kwenye ndoa? Kama ni swala la nini kinachokuzuia usiingie kwenye ndoa? Ni swala la nini kinachokuzuia usipate kazi? Ni swala la nini kinachokuzuia usipate ajira? Ni swala la nini kinachokuzuia usipate mtoto? Only Only unaweza ukavuka kwenye hivyo vitu kwa kupitia rehema za Mungu tu. Kupitia rehema za Mungu unaweza ukavuka kwenye vitu usivyovijua. Watu wengi tuko hivi tulivyo kihalali. Watu wengi maisha yetu yako hivi yalivyo kihalali, na kuna vitu vya kiroho vinavyotutesa bila sisi wenyewe kujua. Ili kuweza kuondoa hivyo vitu ni rehema za Mungu tu zinaweza zikahusika na mtu huyu akawa huru. Wazazi wetu wale waliotutangulia wametuuza kwa miungu, wametuuza kwa mizimu, wametuuza kwa roho. Wewe ni product ya roho fulani, wewe ni product ya mizimu ya kwenu, na kwa sababu ni product ya mizimu ya kwenu, mizimu ya kwenu ina uhalali wa kukufanya ulivyo, mizimu ya kwenu ina uhalali wa kuleta magonjwa kwenu, kwako. Mizimu ya kwenu ina uhalali wa kukuletea kukosa ajira, mizimu ya kwenu ina uhalali wa kukunyima usifanikiwe. Kwa sababu hiyo tu, vitu hivyo vinavyoendelea wewe hauvifahamu. You need mercy of God kuliko unavyohitaji hivyo vitu.
You're down on your knees.
You need mercy of God kuliko unavyohitaji vitu vingine vyote.
Now you start praying. God, don't take my mama.
Hakuna namna yoyote ile mwanadamu anaweza akafanikiwa kwa namna ya kiungu nje ya rehema. Watu wa Mungu, hatuna kitu tunachoweza kukifanya kikaruhusu kikatuqualify kufanikiwa. Hata ukisema nimetoa sadaka sana, hata ukisema nimeomba sana, sadaka zako na maombi yako hazikuqualify kufanikiwa. Tunafanikiwa kupitia rehema za Mungu tu. Hakuna namna yoyote ile mwanadamu anaweza akaendelea kuishi. Watu wa Mungu, nje ya rehema za Mungu, yaani wewe ungesha kufa siku nyingi. Kumbuka maandiko yanatuambia ni kwa rehema zake hatuangamii. We are not being consumed kwa sababu ya rehema zake tu.
Mama, keep on praying.
Nimesema kati ya uhitaji mkubwa mwanadamu alionao kwenye maisha yake ni rehema za Mungu. Kati ya eneo ambalo Mungu alinifundisha wakati nilipookoka na nikalimasta vizuri ni eneo hili la rehema. Niliwahi kuambia kwa takriban miaka 8 ninafunga, ninaomba rehema, na sijui kwa nini nilikuwa naomba rehema. Kumbe ni kwa sababu Mungu alikuwa anajua kwamba nimefanya makosa mengi, wazazi wangu pengine wamefanya uovu mwingi, kuna makosa mengi ambayo yapo kila siku katika maisha yangu, na nisingeweza kufika kwenye utumishi kwa sababu ya yale makosa yaliyofanywa na vizazi, makosa niliyoyafanya mwenyewe. Mungu akaamua kunipitisha kwenye rehema. Watu wa Mungu, rehema zinamqualify mtu kupata vitu ambavyo hakustahili kuvipata kisheria. Rehema za Mungu zinamqualify mtu kupata vitu ambavyo kwa namna ya kisheria, kwa namna ya bidii, kwa namna ya kazi asingeweza akavipata hivyo vitu.
With you. I'm more focused on everything which is wrong.
Kumbuka nimesema pia kigezo cha kwanza unachopaswa kuwa nacho ili uweze kumtafuta Mungu ni rehema za Mungu.
Dear Father in heaven, it's been a while since I spoke with you.
Moja kati ya sababu kubwa niliwaambia watu wa Dar es Salaam, moja kati ya sababu kubwa kwa nini shetani ana hasira na ana chuki sana na wanadamu ni hii. Kumbuka shetani alifanya kosa. Shetani alifanya kosa na hakupata nafasi ya kusamehewa. Lakini mwanadamu anaendelea kufanya makosa na anaendelea kusamehewa kila siku. Shetani alifanya kosa moja siku moja tu, na hakulifanya, alikuwa amedhamiria kulifanya hilo kosa. Lipi? Maandiko yanatuambia alidhamiria kuwa kama Mungu. Alifanya kosa la kufikiria kutaka kuwa Mungu. Lile tendo la yeye kutaka kufikiria kuwa kama Mungu, maandiko yanatuambia mbingu ikamwadhibu na ikamtupa. Usichokijua ni hiki, watu wa Mungu, sio kwamba shetani haendi mbele za Mungu kuomba rehema asamehewe kwa lile kosa alilolifanya. Sio kwamba Sio kwamba shetani haendi mbele za Mungu, sio kwamba shetani ana kiburi kiasi hicho na hataki kwenda mbele za Mungu na kuomba rehema ili asamehewe kwa lile kosa alilolifanya na aweze kurudi kwenye ile nafasi yake ya awali. No, shetani anafanya hivyo kila siku. Anakwenda mbele za Mungu kila siku akimuomba Mungu nisamehe, Mungu ni rehemu, Mungu ni rehemu. Lakini kuna law moja inayosema rehema haifanyi kazi kwa spirit. Sikilize, rehema za Mungu hazikuumbwa kuweza kufanya kazi kwa roho. Rehema za Mungu ziliumbwa kuweza kufanya kazi kwa vitu vilivyoko duniani tu. Kwa hiyo, kwa sababu shetani ni roho, rehema haziwezi zikafanya kazi kwake. Rehema zingekuwa zinafanya kazi kwa viumbe vya rohoni, hata shetani angekuwa ameshasamehewa na akarudi kuwa malaika wa nuru. Lakini kwa sababu rehema hazifanyi kazi kwa viumbe vya rohoni, ndiyo maana mpaka leo shetani ana hasira kwamba kwa nini mimi nilifanya kosa na ninaomba rehema lakini sisamehewi. Lakini mwanadamu anafanya makosa kila siku na kila akiomba rehema kwa kosa alilolifanya, wewe Mungu unamsamehe, lakini mimi haunisamehi. Shetani anaendelea kuwatumikisha watu kwenye mateso, kwenye makosa ya nyuma, kwa sababu hawaelewi. Kumbuka, kila kosa lililopo leo, aidha ni wewe ulilifanya au ni wazazi wako walifanya hilo kosa, hilo kosa litaendelea kukutesa siku zote mpaka siku utakapoelewa kwamba nikiomba rehema juu ya kosa hili. Kumbuka kitu maandiko anachotuambia, afichaye dhambi zake hata samehewa, lakini aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Mahali popote utakapogundua kwamba ninapita kwenye matatizo ninayoyapitia leo kwa sababu ya makosa nilionayo, kwa sababu ya makosa wazazi wangu, kwa sababu ya makosa ya wale walionitangulia, ukauliza rehema, ungejua jambo hilo, ukauliza rehema za Mungu juu ya matatizo unayoyapitia, ungekuwa umeshavuka kwenye hilo tatizo siku nyingi. Unahitaji rehema za Mungu sana katika kufanikiwa.
Confidence. He is the
Watu wengi wana survive maisha yao kwa sababu ya rehema za Mungu. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Luka 13:6-30, maandiko yanatuambia mtu mmoja alikuwa na shamba lake la mizabibu. Akaja akalitembelea lile shamba la mzabibu. Wakati alipokuja kulitembelea lile shamba la mzabibu, maandiko yanatuambia akauona huko mtini mmoja, mti mmoja, akataka kuangalia kama una matunda, akagundua kwamba ule mti hauna matunda. Maandiko yanatuambia mkulima, mtunza shamba akaomba akasema, ninakusii bwana wangu, ninakusii bwana wangu, uupatie tena mwaka mmoja huu mtini, uendelee kuishi, tuupalilie. Alafu baada ya mwaka mmoja ukija, ukikosa matunda kwake, ndipo ukate. Watu wengi tumepewa muda fulani tena kwa rehema za Mungu. Mungu akiexpect kwamba huu muda aliotupa, Mungu akiexpect kwamba huu muda aliotupa kwa rehema. Watu wa Mungu tunaishi kwa rehema za Mungu tu. Hakuna namna yote kwa makosa tulionayo, kwa makosa yaliyofanyika huko nyuma tungeweza tukaendelea kusurvive. It is by God mercy. Mungu akitegemea kwamba yumkini siku moja tutarudi, tutaomba rehema, alafu tuanze kufanya yale makusudi ya kiungu.
all to you.
Watu wa Mungu, we need God mercy kuliko unavyofikiri.
My
That's why kati ya ombi la muhimu sana, Mungu ninahitaji rehema zako katika maisha yangu, ni ombi ambalo halipaswi kuondoka kwenye kinywa chako kabisa.
God is eternity. Adoration.
Kwa kuelewa pia umuhimu wa rehema, kumbuka nimesema hakuna namna yoyote mtu anaweza akawa mtakatifu. Kwa kuelewa umuhimu wa rehema, nilishawashauri walokole hivi, watu wa Mungu. Walokole, nisikilizeni nizungumze tena. Walokole ni watu wenye kawaida ya kuwahukumu wenzao sana. Walokole ni watu wenye kawaida ya kuwahukumu wenzao sana. Wao wana kawaida ya kuona dhambi za wenzao kila siku. Wao wanafikiri kwamba ni watakatifu kuliko watu wengine. Kila siku utasikia fulani ni mdhambi, fulani ni mdhambi. Wao wana kawaida ya kuhukumu watu sana. Maandiko yanatuambia, nafikiri kwenye kitabu cha
The giver.
Maandiko yanatuambia kwenye kitabu cha Luka 18:9 mpaka 19. Luka 18:9 mpaka 19. Maandiko yanatuambia walikwenda kusali watu wawili, Farisayo na mtoza ushuru. Maandiko yanatuambia walikwenda, soma hilo andiko kwa wakati wako na kusaidia tu ili tuweze kwenda kwenye maombi. Maandiko yanatuambia ni Luka 18:9-19. Maandiko yanatuambia walikwenda mbele za Mungu kusali watu wawili. Farisayo huyu ni mtu wa dini, ni mtu aliyekuwa anaifahamu dini vizuri sana, na mtu mmoja mwenye dhambi. Maandiko yanatuambia yule mtu mwenye dhambi, yule mtu mwenye dini akaanza kusema, mimi sio kama yule mdhambi pale. Mimi ninakuja kanisani kila siku, mimi ninatoa mafungu ya 10, mimi ni mtakatifu, mimi sijui nini. Akawa anajihesabia haki, alafu anamhukumu yule mwenye dhambi. Ngoja nisome ile andiko. Walokole wana kawaida ya kuhukumu watu, lakini hawaelewi umuhimu wa rehema. Ngoja nisome ili andiko. Na ndiposa kwa kulielewa hili, uache kuhukumu watu wengine. Acha kuhukumu watu wengine. Maandiko yanatuambia msihukumu, msije mkahukumiwa, kwa maana kipimo kile kile cha hukumu mnachopima ni hicho hicho mtakachopimiwa ninyi. Ngoja nisome hili andiko. Luka 18:9. Akawaambia mfano huu. Akawaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki. Akawaambia mfano huu watu waliojikinai kwamba ni wenye haki. Wao walishajiona kwamba ni wenye haki kuliko watu wengine. Akasema hivi, wakiwadharau wengine wote. Anasema watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali. Imagine these are two people wanaokwenda hekaluni kuja kusali. Anasema watu wawili walipanda hekaluni kwenda kusali, mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru. Kumbuka Farisayo nimekwambia kwamba ni mtu wa dini. Huyu alikuwa ni mlokole anayeifahamu dini vizuri. Alikuwa ni kiongozi wa dini mzuri. Anasema alafu Farisayo na wa pili mtoza ushuru. Zamani watoza ushuru walikuwa wanaonekana ni watu wenye dhambi sana. Maandiko anasema hivi. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake. Sikiliza maombi ya huyu muamini, sikiliza maombi ya huyu mlokole, sikiliza maombi ya huyu mtu anayemfahamu Mungu. Anasema, E Mungu, nakushukuru kwa kuwa, E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine. Moja, anawaona watu wengine ni wadhambi sana, anawahukumu watu wengine. Mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru hapa. Huyu mtu wa dini, huyu mlokole amekuja kuomba, akakutana na mtu mwingine ambaye ni kweli ana dhambi. Ni kweli kabisa huyu Farisayo ni ana dhambi. Yeye yule Farisayo akaanza kusema, mimi sio kama wenye dhambi, mimi sio kama watu wengine, mimi sio kama wazinzi, mimi sio kama walevi, wala sio kama mwenye dhambi huyu. Mstari wa 11. Mstari wa 12 akaanza kusema, mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru, huyu jamaa akaanza kujiona yeye ni bora kuliko wengine. Maandiko anasema, lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni. Yaani alikuwa very guiltness huku ndani, alikuwa anahukumiwa huku ndani, bali alijipigapiga kifuani akisema, Ee Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Yule jamaa mtoza ushuru akaanza anasema, Mungu nisamee, Mungu nirehemu mimi mwenye dhambi. Yesu anasema hivi, nawaambia huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule wa kwanza, yule Farisayo, kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhilie atakwezwa. Waamini wengi, walokole wengi, Wana kawaida ya kuwaona watu wengi wana dhambi kuliko wao. Yaani ukienda kanisani fulani, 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 huyu, huyu, wao wana kawaida ya kunyoshea watu vidole. Watu wa Mungu, nilisema hata kama mtu amefanya dhambi, wewe usimhukumu, kwa sababu hujui ata approach vipi rehema za Mungu. Na rehema yoyote mwenye uwezo, wewe unaweza ukafikiri kwamba mtumishi Emmanuel amekosea. Wakati unasema mtumishi Emmanuel amekosea, uwezi ukaelewa usiku kucha mtumishi Emmanuel anakwenda kulala chini akipiga magoti akimwambia Mungu ni rehemu, Mungu nisamee. Anapouliza rehema za Mungu, rehema za Mungu zina kawaida ya kufuta makosa yote. Stop judging people. Maandiko yanatuambia ni heri mtu yule ambaye Mungu hakumhesabia kuwa ana haki, ana dhambi. Ni heri mtu yule ambaye Mungu ameficha dhambi zake, hakuzihesabu. Rehema za Mungu zina kawaida ya kufuta makosa yote. We need God mercy kuliko unavyofikiri. Ni wapi unahitaji rehema za Mungu? Au ni kina nani ambao wanahitaji rehema za Mungu? Watu wote ambao hawajashinda vita yao ya maisha, they need God mercy kuliko wanavyofikiri. Nimesema ni wapi au ni nani anahitaji? Ni wapi au ni nani? Yes, powerful. I mean, kuna mtu amesema powerful. Acha kujaji watu wengine. Acha. Acha mara moja. Ni wapi au ni nani anahitaji rehema za Mungu? Ni wale watu wote ambao bado hawajashinda vita yao ya maisha. Watu wa Mungu, as long as bado tuko hapa duniani, maandiko yanasema maana ingawa tunaishi kwa namna ya mwilini, tuna vita kwa namna ya kiroho. Watu wote ambao bado wana vita ya maisha wanahitaji rehema za Mungu. Watu wote ambao bado wana vita ya maisha wanahitaji rehema za Mungu kuliko wanavyofikiri. Wewe ukagundua tu kwamba niko duniani, hicho kigezo cha kuwa bado uko duniani, uko kwenye vita bado, wewe ni mtu ambaye unahitaji rehema za Mungu kuliko unavyofikiri. Mbili, watu wote wenye uadui mwingi kwenye maisha yao, watu wote ambao wana uadui mkubwa sana kwenye maisha yao wanahitaji rehema za Mungu. Kwa nini? Hauna uhakika kama nje ya rehema za Mungu utashinda huo uadui. Tatu, unahitaji rehema za Mungu pale ambapo kuna watu wengine wanasimama wakiuliza yuko wapi Mungu wako? Wewe hujajua ni watu wangapi wanajaji yuko wapi Mungu wake na amuokoe leo. Alimuita Mungu wake, alimtegemea Mungu wake na amuokoe leo. Pale ambapo kuna watu wengine wanahoji Mungu wako, pale ambapo kuna watu wengine wanahoji nguvu za Mungu wako kwenye maisha yako, unahitaji, yani kuna watu wengine wanahitaji kuna watu wengine wanahitaji kumuona Mungu wako ambao ulikuwa unamtumikia. Ukielewa hilo kwamba kuna watu wanategemea tu kumuona Mungu wako, uwe na uhakika unahitaji rehema za Mungu kuliko unavyofikiri. Wapi unahitaji rehema za Mungu? Unahitaji rehema za Mungu pale ambapo utajua kwamba kuna watu wengine wanasubiria kuona anguko lako. You need God mercy pale ambapo utaelewa kabisa. Yaani ukielewa kuna watu wanasubiria mimi nianguke tu. Yaani ukielewa jambo hilo kwamba kuna watu wanasubiria mimi nianguke, na kwa kuelewa kwamba nitaweza, yani kuna uwezekano mkubwa kabisa, pamoja na kwamba unamtegemea Mungu unaweza ukaanguka. Maandiko anasema mwenye haki ataanguka mara 7 lakini atainuka tena. Kuna uwezekano mwenye haki akaanguka hata mara 7 lakini akainuka tena. Utakapoelewa kabisa kuna watu wanasubiria tu nianguke, waanze kusema mtumishi Emmanuel ameanguka, mtumishi Emmanuel amefeli, mtumishi Emmanuel ameanguka, tulisema ataanguka. Ukielewa hilo, unahitaji rehema za Mungu kuliko unavyofikiri. Si kama kuna mtu unazungumza naye. Na wakati mwingine wanaotegemea, wanaosubiria anguko lako, wanaosubiria anguko lako ni wale wale marafiki zako wa karibu. Usiku wa leo nimeota ndoto ambayo imenishangaza sana.
Usiku wa leo nimeota ndoto ambayo imenishangaza sana. Nimeota dada mmoja ninayemfahamu amenasa mkono wake kwenye miiba. Amenasa mikono yake kwenye mkono wake mmoja kwenye miiba. Ni kama alikuwa anatoka kichakani alafu miiba ikanasa mkono wake, ikashika mkono wake. Akawa anatumia, angalia vidole vyangu. Akawa tuseme ni miiba imemnasa mikono yake. Akawa anatumia juhudi nyingi sana kujaribu kuiondoa ile miiba. Akang'ang'ana, angalia, akatoa hivi karibu vidole vyote ambavyo ni miiba, vikawa vimebaki hivi viwili vimeshika tu. Wakati ametoa vidole hivi vitatu vilivyokuwa vimemng'ang'ania, vikabaki hivi viwili. Akaja rafiki yake mmoja wa karibu sana, ambaye pia kwa namna ya mwili nafahamu ni rafiki yake wa karibu. Yule rafiki yake akaonyesha kana kwamba anataka kumsaidia kutoka kwenye ile tatu. Kumbuka alishang'ang'ana hivi vidole vitatu vimemwachia, vimebaki viwili. Yule rafiki yake akaja kwa lengo la kutaka kumsaidia kwamba atamuondoa kwenye ile miiba iliyokuwa imemnasa. Yeye akagundua kwamba huyu ni rafiki yangu na amekuja atanisaidia, na akaanza kumshika kwa lengo la kumsaidia. Wakati anamshika kwa lengo la kumsaidia, akarudisha tena vile vidole vilivyokuwa kumbuka hivi dada alishang'ang'ana mwenyewe vikamwachia vitatu. Yule dada aliyekuwa anamsaidia akarudisha tena vile vidole vitatu vilivyokuwa vimemshika, alafu akawa anavifunga kabisa, anang'ang'ana vimfunge kabisa. Huku ndani ana lengo, huku nje ana lengo la kumsaidia, lakini huku ndani anafurahia kwamba ngoja niongeze maumivu yake. Nikashtuka ile ndoto kwamba huyu amekuja kumsaidia mwenzake, badala ya kumsaidia kutoka kwenye tatizo, ndio anamuingiza kwenye tatizo zaidi. Nilipoamka kwenye ile ndoto nimeomba kuliko ninavyofikiri. Watu wengi wako na marafiki ambao wanawaeleza matatizo yao kwa namna ya mwilini, kwa namna ya mwilini, kwa namna ya mwilini. Hao marafiki wanaonekana kwamba wanahuzunika wao kupita kwenye tatizo, lakini kwa namna ya kiroho wao ndio wanakazana uendelee kubaki kwenye hilo tatizo tu. Kwa namna ya kiroho ndio wanaokazana uendelee kubaki kwenye matatizo tu. It is my prayer, rafiki yako yoyote yule mnafiki anaendelea kukuingiza kwenye matatizo ambayo umeendelea kujitoa mwenyewe, yeye anaendelea kukuingiza huko, huyu rafiki akawe exposed kwa jina la Yesu. Nimesema unahitaji rehema za Mungu pale ambapo unajua kabisa kwamba kuna watu wanasubiria kuona anguko langu. Unahitaji rehema za Mungu. Ni wapi unahitaji rehema za Mungu? Pale ambapo unajua kabisa kwamba ninashindana na nguvu za giza. Pale ambapo unapojua kabisa kwamba maisha yangu, pale ambapo unajua kabisa kwamba maisha yangu nina vita isiyojulikana. You need God mercy. Unahitaji rehema za Mungu pale ambapo unaona kilichosumbua wazazi wako ndicho na wewe kinakusumbua wewe. Wazazi wako walisumbuliwa na umaskini. Wazazi wako walisumbuliwa na magonjwa. Wazazi wako walisumbuliwa sijui na nini. Alafu ndicho unachokiona na wewe kinaanza kukusumbua. You need God mercy. Unahitaji rehema za Mungu pale ambapo unagundua kwamba kila mmoja katika familia yako yuko kwenye utumwa, ni wewe peke yako hauko kwenye utumwa. Yaani unaona kabisa familia yangu yote wanategemea mambo ya giza, wanategemea uchawi, wanategemea miungu, ni mimi tu nimejitoa huko. You need God mercy. Unahitaji rehema za Mungu pale unapoumwa. Unahitaji rehema za Mungu kwenye ndoa yako. Unahitaji rehema za Mungu kwenye mahusiano yako. Unahitaji rehema za Mungu kwenye biashara yako. Kila eneo la maisha yako unahitaji rehema za Mungu. Rehema za Mungu zinaweza zikakubariki.
Rehema za Mungu zinaweza zikakufungulia milango. Rehema za Mungu zinaweza zikakuponya. Rehema za Mungu zinaweza zikakupatia mahitaji yako yote unayoyataka. Watu wa Mungu, nimesema kuna kushortlize hili somo. Nimesema kuna vitu vingi usivyovielewa katika maisha yako. Na kwa sababu hiyo tu kwamba kuna vitu vingi usivyovielewa katika maisha yako, unahitaji rehema za Mungu kuliko unavyofikiri. Hiyo sababu tu kwamba kuna vitu vingi kwenye maisha yangu nisivyovielewa inakusababisha uhitaji rehema za Mungu kuliko unavyofikiri. Nahitaji kwenye lango hili la siku ya leo tuende kwenye maombi na tuulize rehema za Mungu kwenye maisha yetu. Tuulize rehema za Mungu kwenye kazi, kwenye biashara, kwa watoto. Tuulize rehema za Mungu kwa vizazi vyetu. Tuulize rehema za Mungu kwa ardhi zetu. We need God mercy kuliko unavyofikiri. Sijui kama umenielewa kidogo, tuweze kwenda kwenye maombi. Muda wetu unakuwa ni mfupi mno mno. Lisali moja ukicheza nalo ni lifupi sana. You need God mercy. Kuna watu usiku wa leo wanapaswa wamlilie Mungu, waitafute rehema ya Mungu kuliko wanavyofikiri. Usingestahili kuwa na watu wa Mungu. Hata ukiangalia maisha yako ya nyuma, ukiangalia mwenendo wako wa nyuma, hata wanaume uliopita nao, wanawake uliopita nao, haujui hata kwa nini hukuathirika. Mwenzako amepita na mwanaume mmoja tu, mwenzako amepita na mwanamke mmoja tu na akaathirika. Wewe umepita na wanaume 30, yani hata kuwalisti kwenye daftari wengine huwakumbuki, na bado ni mzima. Mwenzako amepita na mtu mmoja tu na ameathirika. It is by God mercy. Nataka usiku wa leo, kwa sababu hili sio ombi la kukuongoza, ni ombi la wewe kung'ang'ana. Nahitaji rehema zako Mungu, nahitaji rehema zako Mungu. Kuna watu mnapaswa mumlilie Mungu kuliko mnavyofikiri. Hebu twende kwenye maombi. Sema ninakushukuru Mungu. Twende kwenye maombi. Sema ninakushukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya rehema zako katika maisha yangu. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya rehema zako kwa familia yangu. Asante Mungu kwa ajili ya rehema zako zilizokuu kila wakati katika maisha yangu. Ee Mungu, inuka na unirehemu sasa. Ee Mungu, inuka na unirehemu sasa. Ee Mungu, inuka na unirehemu sasa. Omba ombi hilo kwa kumaanisha, Ee Mungu, inuka na rehema zako na unirehemu sasa. Ee Mungu, inuka na rehema zako na unirehemu sasa. Ee Mungu, inuka na rehema zako na unirehemu sasa. Nataka upige kelele kama Bartimayo kipofu anasema, Mungu ni rehemu, Mungu ni rehemu. Ee Mungu, inuka na rehema zako na ukanirehemu sasa. Ee Mungu, inuka na rehema zako na ukarehemu maisha yangu sasa. Approach God, mlilie Mungu, mwambie Mungu inuka na rehema zako na ukanirehemu sasa. Ng'ang'ana na Mungu, mwambie inuka na rehema zako na ukanirehemu sasa. Ee Mungu, inuka na rehema zako na ukanirehemu sasa. Ee Mungu, inuka na rehema zako na ukanirehemu sasa. Inuka na rehema zako. Nahitaji rehema zako Mungu katika maisha yangu. Nahitaji rehema zako Mungu katika maisha yangu. Rehema zako Mungu ninazihitaji katika maisha yangu. Rehema, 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 rehema. Rehema, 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 rehema. Rehema, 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 rehema. Ni rehemu Mungu, ni rehemu. Lia na Mungu, ni rehemu Mungu, ni rehemu.
Ni rehemu Mungu, ni rehemu, ni rehemu. Ni rehemu Mungu, ni rehemu, ni rehemu, ni rehemu. Rehema, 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 rehema. Rehema, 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 rehema. Nahitaji rehema zako Mungu. Nahitaji rehema zako Mungu. Nahitaji rehema zako Mungu. Nahitaji rehema zako Mungu. Nahitaji ukanirehemu. Nahitaji ukanirehemu. Nahitaji ukanirehemu. Nahitaji ukanirehemu. Nahitaji ukanirehemu. Rehema, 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 rehema. Ni rehemu Mungu. Ni rehemu Mungu. Ni rehemu Mungu. Rehemu familia yangu. Samehe familia yangu Mungu. Tunauliza rehema zako Mungu kwa ajili ya familia zetu. Tunauliza rehema zako Mungu kwa ajili ya familia zetu. Tunauliza rehema zako Mungu kwa ajili ya familia zetu. Omba, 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 omba. Mwambie Mungu turehemu, Mungu turehemu. Mungu turehemu, Mungu turehemu. Turehemu Mungu, turehemu Mungu. Rehemu watoto wa kike kwenye familia yangu. Rehemu watoto wa kiume kwenye familia yangu. Rehemu uzao wa tumbo langu e Mungu. Rehemu uzao wa viuno vyangu e Mungu. Rehema kwa ajili ya ndoa yangu e Mungu. Rehema kwa ajili ya kazi yangu e Mungu. Rehema, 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 rehema Mungu. Nahitaji rehema zako Mungu kwa ajili ya afya yangu e Mungu. Nahitaji rehema zako Mungu kwa ajili ya afya yangu e Mungu. Nahitaji rehema zako Mungu kwa ajili ya mahusiano yangu e Mungu. Rehema, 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 rehema Mungu. Rehema kwa ajili ya huduma hii e Mungu. Rehema, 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 rehema. E Mungu, inuka na rehema zako majira haya. E Mungu, inuka na rehema zako majira haya. E Mungu, inuka na rehema zako majira haya. Ni kweli Mungu kwamba tumetenda dhambi. Ni kweli kwamba Mungu tumekukosea. Ni kweli kwamba Mungu familia zetu zimekukosea. Mungu turehemu. Mungu turehemu. Mungu turehemu. Mungu turehemu. Mungu turehemu. Mungu turehemu. Lia lia na Mungu, omba rehema, omba rehema, omba rehema, omba rehema, omba rehema. Omba rehema, omba rehema, omba rehema, omba rehema. Kwenye eneo la kazi rehema Mungu. Kwenye eneo la kazi rehema Mungu. Kwenye eneo la kazi rehema Mungu. Wewe omba, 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 omba. Tumia hili lango kuomba vizuri. Rehema zako Mungu, rehema zako. Rehema zako Mungu, rehema zako. Oh Mungu, rehema, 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 rehema. Wewe ni Mungu unayewarehemu maelfu kwa maelfu Mungu. Kati ya wale maelfu wanaopata rehema asubuhi ya leo Mungu, nasi tukapate rehema Mungu. Nasi tukapate rehema Mungu. Baba, tunahitaji rehema zako. E Mungu wa madhabahu hii, tunahitaji rehema zako Mungu. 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 Utusamehe Mungu. Utusamehe Mungu. Urehemu familia zetu e Mungu. Urehemu familia zetu e Mungu. Urehemu familia zetu e Mungu. Rehema, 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 rehema Mungu. Kwa ajili ya kundi hili e Mungu. Ukasamehe na ukarehemu Mungu. Ukasamehe na ukarehemu Mungu. Rehema, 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 rehema Mungu. Nahitaji rehema zako Mungu. Nahitaji rehema zako Mungu. Nahitaji rehema zako Mungu. Asubuhi ya leo tunahitaji rehema zako Mungu. Asubuhi ya leo tunahitaji rehema zako Mungu. Asubuhi ya leo tunahitaji rehema zako Mungu. Ukaturehemu Mungu. Ukaturehemu Mungu. Kwenye kila eneo la maisha yetu Mungu, tunahitaji rehema zako Mungu. Tunahitaji rehema zako Mungu. Turehemu na utusamehe Mungu. Turehemu na utusamehe Mungu. Turehemu na utusamehe Mungu. Turehemu na utusamehe Mungu. Rehema, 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 rehema. Rehema, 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 rehema Mungu. Nimeanguka kwenye madhabahu yako Mungu. Nimeanguka kwenye madhabahu yako takatifu Mungu. Nikiuliza rehema kwa ajili ya watu hawa Mungu. Nikiuliza rehema kwa ajili ya kizazi hiki e Mungu. Ninauliza rehema zako Mungu. Tumekosa e Mungu. Tumekosa e Mungu. Utusamehe Mungu. Uturehemu Mungu. Uturehemu Mungu. Tunahitaji rehema zako Mungu. Tunahitaji rehema zako Mungu. Ukaturehemu Mungu. Ukaturehemu Mungu. Rehema, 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 rehema Mungu. Rehema, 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 rehema Mungu.
Samehe, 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 samehe Mungu. Inuka na rehema zako Mungu. Hatufai Mungu, hatustahili Mungu, hatufai Mungu, hatustahili Mungu. Tumekukosea Mungu, tumefanya dhambi Mungu, tumefanya uovu Mungu. Tusamehe Mungu, tusamehe Mungu, turehemu Mungu, turehemu Mungu, turehemu Mungu, turehemu Mungu, turehemu Mungu, turehemu Mungu. Endelea kumwomba Mungu rehema, endelea kumwomba Mungu rehema. Kwenye lango hili lia na Mungu kwenye rehema, lia na Mungu kwenye rehema. Mwambie Mungu ni rehemu, mwambie Mungu ni rehemu, ni rehemu Mungu. Mwambie Mungu nisamehe, mwambie Mungu nisamehe, mwambie Mungu nisamehe, mwambie Mungu ni rehemu, mwambie Mungu ni rehemu. Rehemu familia yangu Mungu, rehemu familia yangu Mungu, rehemu ndoa yangu Mungu, rehema zako kwa watoto wangu Mungu, rehema zako Mungu kwa watoto wangu. Wataje watoto wako, mwambie Mungu wa rehemu, mwambie Mungu wa rehemu, mwambie Mungu wa rehemu. Watu wa Mungu, omba, omba rehema kwa ajili ya watoto, omba rehema kwa uzao wako, omba rehema kwa biashara yako, omba rehema kwa kanisa lako, omba rehema kwa taifa lako. Mwambie Mungu rehemu taifa langu, mwambie Mungu rehemu ardhi ya kwetu, Mungu rehemu familia ya kwetu. Oh, omba rehema za Mungu, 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 omba rehema za Mungu. Lia na Mungu, adresi hicho kiti cha rehema, wewe kisogelee hicho kiti cha rehema. Ng'ang'ana na Mungu, ng'ang'ana na Mungu, mwambie Mungu rehemu watoto wa kiume kwetu, rehemu watoto wa kike kwetu, rehemu watoto wa kiume kwetu, rehemu watoto wa kike kwetu. Turehemu Mungu, turehemu Mungu. Rehemu eneo la ndoa, rehema zako Mungu kwenye eneo la ndoa, rehema zako Mungu kwenye eneo la ndoa, rehema zako Mungu kwenye eneo la afya, rehema zako Mungu kwa uchumi wetu, rehema, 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 rehema. Oh, rehema, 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 rehema. Nasikia kuomba, omba, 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 omba. Nasikia kuomba, omba, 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 omba. Nasikia kuomba, omba, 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 omba. Ng'ang'ana na Mungu, mwambie ni rehemu. Ng'ang'ana na Mungu, mwambie ni rehemu. Ng'ang'ana na Mungu, mwambie ni rehemu. Mwambie Mungu majira haya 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 ni rehemu. Nahitaji rehema zako Mungu. Nahitaji rehema zako Mungu. Omba, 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 omba. Hii ni nafasi umepewa. Hii ni nafasi umepewa ya kuita rehema za Mungu. Hii ni nafasi umepewa ya kuita rehema za Mungu. Oh Mungu turehemu. Oh Mungu turehemu. Oh Mungu turehemu. Oh Mungu tusamehe. Oh Mungu turehemu. Oh Mungu tusamehe. Tusamehe Mungu. Tunahitaji rehema zako. Tunahitaji rehema zako. Tunahitaji rehema zako. Tunahitaji rehema zako. Angalia uadui uliopo Mungu. Angalia uadui uliopo Mungu. Wanaosubiria anguko letu ni wengi. Wanaosubiria anguko letu ni wengi. Wanaosubiria kuona aibu yetu ni wengi. Tunaomba uturehemu Mungu. Tunaomba uturehemu Mungu. Tunaomba uturehemu Mungu. Usituache Mungu. Rehema, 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 rehema. Rehema, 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 rehema. Rehema, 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 rehema. Mwambie Mungu ni rehemu. Mwambie Mungu ni rehemu. Oh, pra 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 pra. Pra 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 pra. Pra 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 pra. Nasikia nguvu za Mungu, omba, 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 omba. Nasikia nguvu za Mungu, omba, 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 omba. Naona nguvu za Mungu za rehema zikigusa familia moja. Naona rehema za Mungu zikigusa mwanamke mmoja. Naona rehema za Mungu zikigusa tumbo la mtu mmoja. Naona rehema za Mungu zikiingilia kwenye mahusiano ya mtu mmoja. Oh, Mungu turehemu. Rehema, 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 rehema. Rehema, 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 rehema. Unirehemu Mungu. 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 Unirehemu Mungu.
By grace he died, so I may live. By grace I am saved.
Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Rehema za Mungu anguka kwenye kila eneo la maisha yangu sasa. Kwa jina la Yesu, rehema za Mungu anguka kwenye kila eneo la maisha yangu sasa. Rehema za Mungu anguka kwenye kila eneo la maisha yangu sasa. Ita rehema za Mungu zianguke kwenye kila eneo la maisha yako, kwenye ndoa, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye afya, kwenye uzao, kwenye ardhi, kwenye miradi yako yote, kwenye uchumi wako, kila eneo la maisha yako. Ita rehema za Mungu zianguke sasa. Rehema za Mungu anguka kwenye kila eneo la maisha yangu sasa.
Rehema za Mungu anguka kwenye kila eneo la maisha yangu sasa. Asante Mungu kwa ajili ya saa hili ulilotupa Mungu, la sisi kuweza kukaa kwenye neno na kuweza kuomba tena Mungu. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya rehema zako ambazo umekwenda kuziachilia katika maisha yetu asubuhi ya leo. Ninachouliza Mungu ni rehema zako zikazungumze pale mahali ambapo tulikuwa hatustahili. Mtu mmoja mwenye uhai aseme amen.
1,000 years,
Mtu mmoja mwenye uhai aseme amen.
infinite God, yes you are.
Mtu mmoja mwenye uhai aseme amen. We are doing a good progress. Tumekuwa na progress mzuri sana ya maombi haya.
On my knees I bow down.
Mtu mmoja mwenye uhai aseme amen. Ninamshukuru Mungu kwa hatua hii ya maombi tena ya siku ya leo. Ukipata pia nafasi kwa wakati wako mwenyewe, fanya mwendelezo wa maombi haya. Ukipata pia nafasi kwa wakati wako mwenyewe, fanya mwendelezo wa maombi haya ya rehema. Endelea kuomba, endelea kuomba. Tumepata mwanga na tumeweza kuomba kwa sehemu leo, pia tumeomba kwa sehemu. Endeleza maombi haya mwenyewe. Kamata sadaka yako pia, nimshukuru Mungu asubuhi ya leo. Kama nilivyokuambia, kila siku ukija kwenye haya maombi, chukua kama mafunuo, njoo na sadaka yako ya kucontrol siku, ya kutawala siku. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya huduma hii na ninakushukuru kwa ajili ya maombi haya. Tazama watoto wako Mungu wamekuja tena na mbegu zao, wamekuja na sadaka zao, ni kwa ajili ya mafanikio yao kwa siku ya leo. Ninaomba kwa ajili ya kila mmoja atakayenyosha sadaka yake na kuiweka kwenye madhabahu hii. Baba, katika jina la Yesu, ukazitakabali sadaka hizi na kuzikubali. Ninaachilia roho ya mafanikio kwa kila mmoja. Endelea kutupigania kila siku Mungu, na endelea kutuonekanikia. Wasio na kazi wakapate kazi katika jina la Yesu. Wagonjwa wakapokee afya. Wote wanaokuhitaji kwa namna moja au namna nyingine, e Mungu, ukawasaidie. Wanaokwenda makazini Mungu, sadaka hii kakae sehemu ambapo nguvu za giza zilitangulia kukaa katika jina la Yesu. Mtu mmoja mwenye uhai aseme amen. Mtu mmoja mwenye uhai aseme amen. Ninamshukuru Mungu, ninaona kila siku tukiendelea vyema. Kamata sadaka yako mara moja utoe na tumshukuru Mungu. Tukutane tena wakati mwingine. Kwa wale wageni, nambari ya kutoa sadaka yako ni 0764 0764 20 58 71, 0764 20 58 71, nambari ya M-Pesa, jina litakuja Emmanuel. Na nambari ya Tigo Pesa ni 065 0653 83 41 63, 0653 83 41 63, 0653 83 41 63. Hii ni namba ya Tigo Pesa. Nilikwambia kila asubuhi chukua kama mafunuo, tolea hiyo siku sadaka. Kama unaweza ukala ukanywa chai asubuhi, ukala mchana, ukala pia jioni. Pia unaweza ukatoa sadaka yako kila siku asubuhi. Unaweza ukatoa sadaka yako. Nirudie tena namba 0764 20 0764 20 58 71. M-Pesa jina litakuja Emmanuel. Tigo Pesa 0653 83 41 63. Hiyo ni Tigo Pesa, pia jina litakuja Emmanuel. Mungu akubariki sana. Nimefurahi kuwa na wewe hapa majira haya leo. Ninamtukuza Mungu pia kwa ajili yako. Ninamtukuza pia Mungu kwa ajili yako. Endelea kufuatilia pia. Endelea kujulisha wengine pia juu ya program hizi, najua zinasaidia wengi. Mwambie rafiki yako kwamba kuna madhabahu inaitwa The Real Sons of God. Mwambie rafiki yako kuna mtumishi anaitwa Bishop Emmanuel. Kila siku saa 9 anakuwa na maombi mazuri sana kwa ajili ya kuamuru siku, kwa ajili ya kucontrol siku. Kwa hiyo mwambie awe anafuatilia. Urudie tena namba ya Tigo Ni 0. Usipige simu sasa tafadhali. Wote wanaopiga simu sasa tafadhali acha kupiga simu. Urudie tena namba ya Tigo, nitarudia kwa ajili yako. 0653 83 41 63, 0653 83 41 63. Hii ni nambari ya Tigo. Jina litakuja Emmanuel. Nambari ya M-Pesa ni 0764 20 58 71. M-Pesa jina litakuja pia Emmanuel. Yes, nilikuwa nasema endelea kujulisha marafiki zako juu ya program hii. Endelea kujulisha marafiki zako juu ya program hii. Wafuatilie, tuwe tunaomba nao pamoja. Na kama nilivyotangulia kusema mwanzo, kama ukusikiliza somo hili tangu mwanzo ili la leo, kama ukulisikiliza pale mwanzo kabisa, rudia tena kulisikiliza pale mwanzo, utaelewa umuhimu wa maombi. Kwa nini tunafanya maombi? Nilizungumza sana kwamba maisha mazuri hayaji yenyewe, yanaandaliwa. Kwa hiyo rudia kusikiliza tena mwanzo, utaelewa zaidi. Hata tukimaliza unaweza ukatag rafiki zako, share. Kuwa mwaminifu, share. Kuwa mwaminifu, share. Kuwa mwaminifu, share. Mungu akubariki sana. Uwe na siku njema. Nimebarikiwa sana sana. Vero Kisanga, huyu ni my daughter kutoka Dar es Salaam. Mungu akubariki sana. Nimefurahi kukuona hapa. Asante sana Matilda, huyu ni my daughter kutoka Mwanza. Mungu akubariki sana. Baba ubarikiwe sana kwa neno na maombi. Mungu awabariki sana wote. Ninawapenda wote. I love you all. May God bless you. See you shining. Tabu yangu na dhiki yangu kuamka kote huku, nilisema ni kwa sababu kati ya kitu ni kikubwa ninachokitamani na Mungu anafahamu moyo wangu, natamani watu wote waweze kufikia ile level ambayo mimi nilifikia kumfahamu Mungu, ili watu wote waondokane na ujinga au uchanga wa kiroho. Kwa ndio maana unaona najaribu kung'ang'ana kuamka majira haya, kuomba na wewe kukusaidia. Happiness Thomas my daughter, Mungu akubariki. Josephine Amani, Mungu akubariki sana. Josephine Amani ni mmoja pia kati ya zao la huduma hii. Yes, kwenye huduma hii tumebarikiwa kuwa na watumishi wa 4 wa 5 ambao Mungu amewatengeneza hapa hapa kwenye huduma. Mmoja tuna evangelist huyu Josephine Amani, ni mtumishi ambaye Mungu anamtengeneza na baadaye tutamuintroduce kwenu, watu wa mwanzo wanamuelewa vizuri. Huyu ana karama ya uinjilisti ndani. Lakini tuna Samueli, tuna Samueli pale Iringa, ni mtoto wa kiroho ambaye tumemtengeneza hapa hapa. Tuna Apostle Neema. Apostle Neema ni mtu ambaye ninaweza nikasema ni mmoja kati ya watu waliowahi kuichukua ile neema iliyoko ndani yangu haraka haraka. Tuna Apostle Neema, tuna mtumishi Boni, tuna mtumishi Mary. Wote hao ni watoto wa kiroho ambao Mungu amenipa na wana karama ya utumishi ndani. Tuna Ana, kwa hiyo wako wengi, sitaweza kuwakutaja wote hapa. Huku tunakokwenda pia watakuwa wakikuhudumia siku tofauti tofauti. Kuna siku nitawaintroduce wote hapa ili wakati mwingine wao wanaweza wakasimama wakatupatia neno. Usishangae kuona sura mpya zikikuhudumia hapa. Mungu akubariki sana. Tuna mwingine pia ambaye Mungu anamtengeneza kwa ukaribu sana, Irene Njau, ni mtu ambaye ana kitu kikubwa cha Mungu ndani, Mungu anamtengeneza taratibu. Najua wako wengi sana, na huku mbeleni tunakokwenda mnaweza mkashangaa sana tuna introduce watumishi wengi wapya. Lengo ni ili kujenga mwili wa Kristo. Lengo ni ili kujenga mwili wa Kristo. Lengo ni ili kujenga mwili wa Kristo. Mungu akubariki sana asubuhi ya leo, ukawe na siku njema ya mafanikio tele. Ukawe na siku njema yenye mafanikio tele. Usisahau pia ombi hili la rehema za Mungu kwenye maisha yako liendelee kuimba ndani yako kila wakati. Hakikisha unaliruhusu linapiga kelele ndani yako kila wakati. Ukienda kazini mwambie Mungu ni rehemu, Mungu ni rehemu, Mungu nisamehe, Mungu nisamehe. Unafanya biashara yako, Mungu rehemu, ni rehemu, nisamehe. Omba, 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 omba kila wakati. Hadi wakati mwingine tena, basi tukutane kwenye masomo mengine. Usisahau pia tuna ile peji yetu ya ndoto. Tuna peji yetu ya ndoto ambayo iko kwenye Instagram.
Inaitwa Dreams inatoya chini and Dreams Mystery. Ukienda kule nimekuwa sasa kwa kuelewa umuhimu wa ndoto, na nilijua kabisa kwamba ndoto zinaweza zikawa nyingi sana utakapoanza. Nilishafanya hiyo kazi ya kutafsiri ndoto kwenye ukurasa huu wa kwetu huu zamani, lakini ndoto zikawa ni nyingi sana nikaacha kutafsiri. Kwa hiyo na nilishafundisha sana juu ya ndoto na umuhimu wa ndoto. Kwa hiyo nikaona umuhimu wa kuanzisha ile page yetu ya ndoto ambayo iko Instagram maalum kabisa kwa ajili ya ndoto. Ukisoma tu kule utaona ndoto ni nyingi kiasi kwamba tungeanza kutafsiri huku tungevurugana sana. Kwa hiyo nikaamua kuwa na ule ukurasa maalum kwa ajili ya eneo hilo la ndoto tu. Kama bado hujafollow unaweza ukafollow, ukashirikisha pia rafiki zako, ndugu zako wakaendelea kufuatilia. Pengine utapata neema ya kujibiwa ndoto yako, na kama sijajibu ndoto yako, sio kwamba sisomi, ninasoma, lakini muda wa kujibu zote, huwezi ukajibu ndoto zote. Kwa kila siku najitahidi angalau najibu ndoto 3 2 3 2 3 2 1, ikitegemeana na muda wangu nilionao. Kwa hiyo unaweza pia ukajifunza kutokana na zile ndoto nyingine ninazozijibu. Ndoto mara nyingi ni kitu ni kile kile, zinatofautiana tu vitu vidogo. Angalau ukijua kwamba hiki kinamaanisha hiki, ukiona simbo hii kwenye ulimwengu wa roho inamaanisha hii. Kwa hiyo unaweza ukaendelea kujifunza, na mimi nitaendelea kupitia comments, nikikuta ndoto yako nitajibu ile ambayo nina kwa wakati huo, nitaweza kuiattend, ili tuendelee kujifunza. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema. See you next time.